Tena mwenye hekima miongoni mwa watu atarithi utukufu, na jina lake litadumu milele. Yoshua bin Sira sura ya 37 mstari wa 26. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanakuja hapa duniani kwa muda mfupi tu, na katika muda huo mfupi wanakamilisha mambo mengi makubwa. Wanatuachia mfano wa jinsi ya kuishi hapa duniani. Wanatufundisha jinsi ya kutumia vipaji vyetu tulivyopewa na Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Wanapoondoka, wanaiacha dunia ikiwa na hali nzuri zaidi kuliko walivyoikuta. Na baada ya kuondoka kwao, wanaendelea kuwa waalimu wetu sasa na kwa vizazi vingi vijavyo. Profesa Ngowi alikuwa mtu wa namna hiyo. Kumbe si haba kwamba Ngowi TV wameweka ujumbe unaomwambia Profesa Ngowi, mawazo na fikra zako vitadumu na vitatuongoza daima. Nilimfahamu Profesa Ngowi mnamo mwaka 1977 tulipoanza shule. Darasa la kwanza katika shule ya msingi Mapinduzi hapo Bondeni. Yeye akiwa na miaka 9 kuelekea 10 na mimi nikiwa na miaka 6 kuelekea 7. Tangu hapo damu zetu zilipatana na tumekuwa marafiki wa karibu tangu wakati huo, na tumekuwa tukiwasiliana hadi Jumapili tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu saa 4:17 usiku, nilipopata ujumbe wake ambao sasa na uhesabu kama ujumbe wake wa mwisho kwangu. Tulifanya mafundisho ya katekisimu hapa parokiani pamoja na tukapokea sakramenti ya Ekaristi na sakramenti ya kipaimara pamoja hapa parokiani. Katika miaka yote hii ambayo tumefahamiana, tulishirikiana na tulishirikishana mengi. Leo naomba nizungumzie yale ambayo nilijifunza kwake na ambayo naamini pia wengi tuliopo hapa tulijifunza kwake. Unajua, hapa duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna wale ambao tunaweza kuwaita wachukuaji, takers. Hawa siku zote wanakula vizuri. Halafu kuna wale ambao tunaweza kuwaita watoaji, givers. Hawa siku zote wanalala vizuri. Toka nimemfahamu Profesa Ngowi, nilimtambua mara moja kama mtoaji, a giver. Alitoa kwa ukarimu na kwa unyenyekevu na kwa furaha. Profesa Ngowi alitabasamu wakati wote. Darasani, Profesa Ngowi alinifundisha hesabu. Na baada ya kubobea katika uchumi, nilikuwa ninajua kwamba naweza kumuuliza maswali kuhusiana na fani hiyo, na alinijibu kwa ufasaha na alichukua muda wake kuhakikisha kwamba nimeelewa. Kuna sala moja huwa wengi wetu tunaisali baada ya kupokea komunyo takatifu wakati wa misa. Inasema: Ee Yesu wangu mwema mno, na kuangukia nikiomba kwa kutaka sana, upende kutia moyoni mwangu imani, matumaini na mapendo yako, na kuendelea.
Sala hii bado ninaisali hadi leo, na ninaisali neno kwa neno kama vile alivyonifundisha Profesa Ngowi hapa kanisani. Somo letu la kwanza limetoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 37 mstari wa 16 hadi wa 28. Somo hili linatufundisha tofauti kati ya hekima ya kweli na hekima ya uongo. Busara itangulie kila kazi na mashauri yatangulie kila tendo. Mstari wa 16. Sina shaka hata kidogo kwamba Profesa Ngowi alikuwa ni mtu wa namna hii. Busara ilitangulia kila kazi yake na mashauri yalitangulia kila tendo. Profesa Ngowi hakuwa tu mtu mwenye busara, mkufunzi wa wengi kama ambavyo tunasikia katika mstari wa 19. Hakuwa tu mwerevu wa maneno kama ambavyo tunasikia katika mstari wa 20. Profesa Ngowi alikuwa ni mtu ambaye Yoshua bin Sira anatuambia kwamba ni mtu mwenye hekima hasa, naye anaonesha hekima kwa habari ya nafsi yake na matunda ya ufahamu wake katika mwili wake. Mstari wa 22. Aidha, Profesa Ngowi alikuwa mtu yule ambaye Yoshua bin Sira anasema ni mtu mwenye hekima kweli kweli, naye anawafundisha watu wake na matunda ya ufahamu wake ni amini. Mstari wa 23. Huyu ndiye mtu ambaye ametukutanisha hapa leo hii, ilhali kwa majonzi, lakini alitukutanisha mara nyingi katika mikutano, mihadhara, kongamano, madarasa na hata katika pitapita zake mikoani kwenye kliniki ya ujasiriamali. Alichokifanya Profesa Ngowi ilikuwa wazi kwamba alikipenda. Tumemsikia mara nyingi akisema lazima upende biashara yako kwanza, akimaanisha kwamba ukiamua kufanya kitu kipende. Aliipenda kazi yake, aliijua kazi yake na aliifanya kwa moyo. Alikuwa akiamka saa 9 usiku na kuanza kazi. Wengi tulijiuliza, je, alilala saa ngapi? Kumbuka niliposema awali kwamba Prosper yuko katika kundi la wale watu tunaowaita watoaji. Hivyo alilala vizuri. Haijalishi alilala masaa mangapi, lakini baada ya kazi nzuri alilala vizuri. Alijijaribu nafsi yake alipokuwa hai na alitambua vema ni nini kilichomfaa katika maisha yake. Na sambamba na utambuzi huo, alijua fika kwamba si vitu vyote viwafaavyo watu wote, wala sio kila mtu apendezwaye na kila kitu, kama ambavyo tumesikia katika somo la Yoshua bin Sira mstari wa 28 sura ile ya 37. Ukimwomba Profesa Ngowi ushauri kuhusu kazi itakayokufaa kufanya, atakupa masharti ya kufuata ili kazi utakayochagua ikunufaishe. Kisha baada ya kukupa masharti hayo, atakuacha uchague mwenyewe. Alitaka uchague kazi ambayo utaipenda na sio kazi ambayo itakutumikisha. Ama kwa hakika huyu alikuwa ni mtu mwenye hekima miongoni mwetu. Naamini kabisa kwamba atarithi utukufu na jina lake litadumu milele, kama ambavyo tumesikia kwenye sura ya 37 mstari wa 26 kitabu cha Yoshua bin Sira.
Mtume Paulo anamwambia Timotheo katika somo letu la pili, mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 6. Tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu, siku ya Jumamosi, usiku saa 4 na dakika 29, nilimtumia Profesa Ngowi mafunzo niliyotoa parokiani ninakofanya kazi kule Keindege, Dodoma, siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 3. Na hii nilifanya kwa sababu ndivyo ambavyo tumekuwa tukishirikishana mambo tunayofanya na kuelimishana. Yeye alikuwa ananitumia vitu vingi tu alivyokuwa anafanya na tulikuwa tukivijadili mara kwa mara. Kesho yake asubuhi Jumapili tarehe 27 majira ya saa 2 akanijibu akasema, kamu biambe, mafunzo mazuri sana. Will share in appropriate groups na kuwaringia kuwa huyu padre ni close friend na classmate wangu. Kweli alifanya hivyo na baadhi yenu hapa mlipata. Baadaye akanitumia ujumbe alioambatanisha na yale mafunzo. Katika ujumbe huo alinitaja na kusema nimesoma naye primary, yeye akaenda Maua Seminari na kuwa padre, mimi nikaenda St. James Seminary, ikawa kama ilivyo. Sidhani kama kuna hata mtu mmoja kati yetu aliyejua kwamba hii siku ingekuwa ni siku yetu ya mwisho kuwasiliana na Profesa Ngowi. Wengi walimjibu ujumbe wake kwa namna mbalimbali. Alinishirikisha baadhi ya majibu aliyopata. Ujumbe mmoja ulinigusa sana, hasa baada ya kupata habari za kifo cha Profesa Ngowi. Mmoja alisema, hata wewe ni mtu muhimu mno, umeutendea haki uchumi wa Tanzania. Naamini kwamba kuna wengi ambao walimpa majibu kama hili. Nani alijua kwamba walikuwa wanamshukuru hali akiwa hai bado kwa mchango wake kwa jamii nzima ya Tanzania na mataifa mengine na pia kwa kanisa. Siku hii aliweza kusikia kutoka kwa wengi ni kwa jinsi gani aliheshimika na ni kwa kiasi gani aligusa maisha ya wengi. Mungu alimnogesha kidogo wakati wa uhai wake furaha ambayo alikuwa amemwandalia mbinguni, na siku ya Jumatatu akamchukua. Sijui kama alipata nafasi ya kusema kama Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8. Naamini kwamba hata kama hakupata nafasi ya kusema hivyo, pengine Jumapili ya tarehe 27 aliwaza kidogo kuhusu safari yake ya hapa duniani. Alipenda kuwaambia watu, ione kesho yako. Na utaionaje kesho yako? Utaiona katika ndoto na katika matamanio yako ya kile unachotaka kukifanya katika maisha. Kama nilimuelewa vizuri, basi nadhani yeye aliiona kesho yake. Alijua kwamba kwa mambo yote ambayo alitaka kuwashirikisha Watanzania wote bila kubagua, alihitaji kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba anawafikia kwa njia endelevu. Ndio maana Profesa Ngowi aliandika na aliandika sana.
Ndio maana alianzisha Ngowi TV. Humu kuna mafunzo mengi na yatakuwepo kwa miaka mingi ijayo. Ama kweli fikra na mawazo yake vitadumu na vitatuongoza daima. Niseme jambo moja jingine. Misa niliyoadhimisha Jumapili tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu ilirushwa moja kwa moja na Imba Nasi na ilikuwa kwenye YouTube. Nilimtumia Profesa Ngowi misa hii na aliiangalia. Na ujumbe wake wa mwisho kwangu aliutuma saa 4:17 usiku siku hiyo ya Jumapili, na alisema, "This is superb, Father." Nilipoyasoma sikufikiri hata kidogo kwamba hayo ndiyo yangekuwa maneno yake ya mwisho kwangu. Nilijibu, "Thank you, Prof." Katika mahubiri yangu siku hiyo ambayo najua Prosper aliyasikiliza, nilimalizia kama ifuatavyo: Tusizembee katika maisha yetu ya Kikristo na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tupo katika maisha haya mara moja tu. Tufanye kila tuwezalo ili tuone vema na tutende vema. Tufanye hivyo sasa na sio baadaye. Tusiahirishe jambo linalowezekana sasa na tusipuuzie jambo lolote. Tunapita katika maisha haya mara moja tu. Naomba nizungumze na Profesa Ngowi kidogo. Prof, ujumbe huu nimeutoa kwa Stephen Grellet aliyeishi mwaka 1773 hadi 1855 na nimejaribu kuuweka katika mazingira yetu. Naamini ulijiona mwenyewe katika maneno hayo. Hukuzembea katika maisha yako. Ulifanya kila ulichoweza ili uone vema na utende mema. Hukuahirisha jambo. Ulifanya kila ulichoweza kufanya katika maisha yako na hukupuuzia jambo lolote. Ulijua kwamba utapita katika maisha haya mara moja tu na ukayaishi kikamilifu. Umetuachia zawadi kubwa ya maisha yako kwa sisi tuliobarikiwa kukufahamu. Laiti ungelibakia nasi kwa muda zaidi kidogo, tukachota zaidi hekima yako na baraka zako. Lakini heri yako wewe, heri yako kwa sababu ulikuwa mpole, ulikuwa mwenye kiu, kiu ya elimu, kiu ya maendeleo, kiu ya haki. Heri yako wewe, maana ufalme wa mbinguni ni wako. Mathayo sura ya 5 mstari wa 10. Nenda kwa amani, Prof. Ndio huyo ndo Ngowi. Nitakukumbuka daima, rafiki yangu na kaka yangu. Nasi tuliobaki hapa tufanye nini? Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Mathayo sura ya 5 mstari wa 4. Yesu anatuambia tutafarijika, yaani kwa kuwa huzuni yetu imesababishwa na kuondoka kwa Profesa Ngowi, na kwa kuwa Mungu anajua kwamba kuondoka kwake ni pigo kwetu sote kwa namna mbalimbali, tukiendelea kumtumainia atatupa namna na neema ya kuendelea kukumbuka yale mema mengi na mazuri aliyoyafanya Prosper. Yeye Amelipokea taji lake mbinguni. Anaungana na mama Mwalimu Mamelta na baba Mwalimu Joseph na dada Grace. Kwa pamoja hawa sasa ni waombezi wetu mbele ya Mungu. Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Mathayo sura ya 5 mstari wa 12. Tufarijiane kwa maneno haya ya Yesu, tukijua kwamba ndivyo ambavyo Prosper angetutaka tuwe. Tujifunze jambo moja kutoka kwa Prosper: kuishi maisha yetu kikamilifu. Mtakatifu Inyasi wa Loyola anatafsiriwa kwa namna mbalimbali kuhusu kuishi kikamilifu. Inasemekana kwamba alisema, fanya kazi kama vile kila kitu kinakutegemea wewe, lakini pia sali kama vile kila kitu kinamtegemea Mungu. Kwangu mimi, hivi ndivyo Prosper alivyoishi. Ama kweli alikuwa ni zawadi kwetu, na jina lake litadumu milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Simame.
Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee ndugu yetu Prosper Honest tuliyemsindikiza katika safari yake ya mwisho na tutakayemsindikiza katika safari.